Hivi vitabu vitatu nasema ni kitabu kimoja ambacho bado kinaandikwa, bado hakijaisha, na naamini kwamba itakapofika mwezi Juni 2025 tutaona chapter ya 4, na pengine ikimpendeza Mheshimiwa Rais tutaona na chapter ya 5 itakayokuwa inatuonyesha kwamba dira ya 2025 kwenda 50 itakuwaje. Lakini ni kitabu kitamu, na utamu wake ni kwa sababu una happy ending, unaishia pazuri. Mimi niliposoma utaona kwamba katika hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa Novemba 2015, anaanza na mambo magumu sana. Anaanza na mambo magumu ya kuunda utawala bora na kutafuta uongozi ambao ungeweza ukapigana na mmomonyoko wa maadili ndani ya serikali, kurudisha nidhamu na kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanakusanywa vizuri na yanatumiwa vizuri. Na naamini kwamba kwa kila alichokifanya kuunda uongozi ambao aliweza kufanya nao kazi, lakini pia akawa anatumbua tumbua mpaka hapo sasa tukaona mambo yamesimama vizuri. Ndio sababu tunasema kwamba kusema kweli ni fundisho kubwa linalosema kwamba maendeleo ya Afrika, maendeleo ya Tanzania yanatokana na uongozi bora. Uongozi bora, lakini uongozi bora sio viongozi bora, ni kiongozi mmoja ambaye anajitokeza, leader, the leader ana make a big difference katika mambo yote yanayofanyika kwenye nchi au kwenye kampuni. Inakuwa hivyo hivyo, kama ukiwa na kiongozi bora utaona matokeo. Na mimi nashukuru na nasema kwamba kusema kweli, ukisoma kitabu hiki, hicho kitabu kinachoandikwa ambacho hakijaisha, na natumaini utaona wazi kwamba tumempata kiongozi ambaye anastahili sifa kwa kila Mtanzania, na hata mtiririko wa namna anavyoelezea dira na mkakati wake na malengo yake na milestones za kufikia na namna ya kutathmini, utaona wazi kwamba ni kitu ambacho kinaeleweka kwa kila mtu. Na utaona kitu kama hicho hata ukimuuliza bibi yangu pale Mgombani kule Moshi kule, wewe ni nani? Akwambia mimi ni Mtanzania, naenda kwenye uchumi wa kati, kipato cha kati, na baadaye tutafika kwenye kipato cha juu. Kwa hiyo kila mtu anaweza, anaelewa ni kitu gani lengo kuu la nchi hii ni wapi, ni kuinua kipato cha Mtanzania. Lakini utaona kwamba katika hotuba yake aliyotupa kwenye ufunguzi anasema wazi kwamba sasa amejua utakuwa na miundombinu lakini hailiwi. Lazima sasa tuweze kuwezesha wananchi wetu na wale tunawaongoza kuongeza kipato chao kwa kuwawezesha wajasiriamali, kwa kuwawezesha kupata mikopo na kadhalika, ili waweze kuinua kipato chao. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa logic ya hiki kitabu iko vizuri sana, lakini ni msifu kwa kitu kimoja. Katika nchi ambayo inaenda kwa kasi tunayoona, kasi ya ukuaji wa pato la taifa 7% kwa wastani, lakini miradi mikubwa inatekelezwa, utakuta kwamba hakuna, na mataifa mengi yanashangaa kwamba bado tumeweza kuendelea na utulivu wa uchumi mkubwa. Utulivu huo ni umetokana na umakini wa Mheshimiwa Rais, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Mpango, waziri wetu wa fedha na mipango, pamoja na gavana wa Benki Kuu kwa kazi nzuri waliofanya, ushauri waliotoa mzuri, kwa sababu wangeweza wakachukua njia rahisi ya kufanya inflation financing, maana yake kuprint pesa na kukuza mfumuko wa bei, lakini hawakufanya hivyo. Wametumia njia ngumu ya kukusanya mapato kutoka kwa Watanzania. Hiyo ni njia ngumu kuliko kuprint pesa au kukopa tu. Na ni kweli kwamba hii miradi mikubwa utakuta kwamba inashawishi watu sana kuchukua mikopo ya ziada, lakini nashukuru kwamba hawakufanya vile, wamefanya kitu ambacho ni kigumu, lakini tunaona matunda yake ni mazuri, na ndio nasema hapa tunaona kuna happy ending. Sasa niseme hivi, tumeona kuna utulivu wa uchumi wa ujumla, ndio exchange rate imekuwa stable, mfumuko wa bei uko chini, riba ziko zimetulia, lakini hazijatulia mahali pake kwa sababu ziko juu bado. Watu wanalalamika riba 15%, inflation 3%, real interest rate ni kubwa sana. Kwa hiyo kinachohitajika sasa ni pengine tuhakikishe kwamba tunaendeleza sera hizo, za kuhakikisha kwamba riba nazo zinashuka kwenye mabenki yetu, na utaona kwamba mabenki yanarekodi faida kubwa sana mwaka huu. Kwa mfano, faida za mabenki kubwa sana, kwa sababu na maana wanatoza sana. Sasa nitoke hapo niseme hivi, kwa kuona kwamba miundombinu inaboreshwa vizuri, sasa njia pekee ni kuongeza uwekezaji, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema sasa ameunda wizara ndani ya ofisi yake ambayo inashughulika na uwezeshaji. Lakini niseme hivi kwamba private sector haitaweza kunufaika sana kama blueprint aliyozungumza Mheshimiwa Mwijage haitatekelezwa kwa umakini na kwa haraka zaidi. Inatekelezwa natumaini kwa spidi tofauti tofauti kwenye kila wizara, lakini ingetekelezwa kwa spidi ile ile wanayotekeleza kwa mfano Wizara ya Viwanda, naamini ungekuta vitu vinabadilika na pengine private sector ingeweza ikaanza kushika hatamu. Niseme kwamba tatizo kubwa katika sekta binafsi ni kusema kwamba uwekezaji lazima uwe mkubwa sana. Kumbe sasa hivi uwekezaji hata kwenye nyumba yako unaweza, kwa sababu kuna umeme. Ukishakuwa na umeme unaweza ukawa na kiwanda kidogo cha kuchakata hata ndizi. Na hiyo ndio njia pekee kusema kweli kwa kuinua kipato kule kwetu mashambani, ni kuunda viwanda vidogo kwa vikundi au kwa mtu mmoja mmoja ambaye ataweza kuchakata mazao akayaongezea thamani na yale mazao yakauzwa sehemu nyingine ambapo hayapatikani au ambapo yanahitajika kwa wakati ule. Kwa hiyo nataka kusema kwamba pengine tuangalie namna gani ya kuwawezesha vijana wetu au wajasiriamali wanawake na wengine na hata wakina baba, namna na ni kuwapa exposure. Mimi nasema exposure haiwezi kutolewa kwa kumpeleka mtu China kuangalia maonyesho China, hapana. Exposure ni kwamba pengine shirika letu la SIDO lingekuwa karibu zaidi kule kwenye vijiji, sasa linashughulika kwa kuona kwamba kweli linaonyesha watu kwamba kuna kiwanda kidogo cha shilingi milioni 1 au 500,000, na hiki kiwanda unaweza ukakitumia mkiwa watu vijana watano, mkakitumia mkaongeza thamani vitu, mkapeleka mkauza. Kwa hiyo naamini kwamba hicho lazima kifanyike, na naamini kwamba wizara inahusika na itafanya hivi. Lakini tumekuwa tunazungumza mambo ya mikopo kwa kupeleka watu vyuo vikuu. Mimi nataka kusema katika uchumi tunaojenga sasa hivi, uchumi wa kati, tatizo kubwa ni skills, ni studies zile za watu kufanya vitu kwa mikono, sio kuwa na degree au kuwa na ma PhD. Hayatasaidia sana. Utakuta kwamba unemployment kati ya watu waliomaliza chuo kikuu ni kubwa sana, lakini mtu anayetengeneza simu hizi tunazotembea nazo, hizi mobile phones, ukimtafuta mtaani umpati, na wana kazi. Mekaniki wote wana kazi. Lakini tatizo moja tunasema tu kwamba elimu yetu inalenga chuo kikuu. Huko ni kwa zamani. Elimu yetu ilenge daraja la katikati hapo, middle.
Taarifa mwenyekiti.
Baada ya kumaliza form 6, watu wengi waende kwenye hiyo kujifunza kazi za mikono, stadi za mikono.
Taarifa.
Kwa hiyo vyuo vya ufundi viongezeke, lakini na vyenyewe vibadilishe mwelekeo, sio kuangalia zile studies zilizokuwa zinahitajika zamani, tuangalie studies za sasa, za kisasa, electronic based na ambazo zinaweza automate.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kimei, pokea taarifa. Jitambulishe Mheshimiwa nani huko?
Naitwa Mheshimiwa Msukuma. Ningependa kumpa taarifa tu Mheshimiwa Kimei mzungumzaji kwamba anavyochangia anasema tuache kuamini madigrii na ma PhD. Nampa taarifa tu kwamba duniani kote matajiri wengi hawana digrii. Ni hivyo tu mheshimiwa.
Napokea taarifa mheshimiwa.
Kabla Mheshimiwa Kimei hujapokea taarifa hiyo,
Napokea taarifa. Napokea taarifa mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa Kimei, kabla hujapokea taarifa hiyo, nisisitize tu waheshimiwa wabunge mumsikilize Mheshimiwa Kimei hoja yake. Ni hoja ya msingi sana. Hii habari ya kila mwanafunzi anaenda chuo kikuu anasoma vitu vya ajabu ambavyo tumezoea traditionally, sitaki kuyataja masomo. Yako masomo yani ni kama kumpotezea mtoto tu direction. Yalikuwa na maana enzi hizo. Lakini leo hii dunia ya sasa, dunia ya uchumi wa kati, ndio hii anayopendekeza Mheshimiwa Kimei. Skills. Na kwa hiyo hata mfuko wa mikopo Uelekeze zaidi mikopo yake huko. Mheshimiwa Kimei, hebu rudia hiyo hoja yako bwana, nakupa dakika 3.
Asante Mheshimiwa Spika.
Katibu, hebu iweke vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Elimu amekaa vizuri anakusikiliza sasa.
Ndio nasema hivi kwamba kusema kweli mahitaji ya uchumi wetu wa sasa hivi ni watu wanaoweza kutenda. Na mahitaji ni kwamba watu wana magari lakini hawezi kutengeneza. Kutafuta fundi hakuna, kwa sababu hamna mtu anayefundisha vitu hivyo. Na sio tena kutengeneza magari ambayo ni ya ajabu. Sasa hivi tengeneze magari ambayo ni tofauti. Lazima zile shule zetu za ufundi na zenyewe ziadopt mahitaji ya sasa hivi, mahitaji ya sasa hivi, na ndio ukienda ukarejista wanafunzi utapata wengi sana. Kutafuta kwenye electronic based industry na nini na nini utapata. Lakini ukienda kwa ile ya zamani kwamba sijui unataka mtu wa kuranda, mimi tuna chuo cha ufundi pale kwetu Mamba pale, lakini hamna mtu anaenda kwa sababu wana mashine za kuranda, wanafundisha kuranda au cherehani za kushona, lakini zile za zamani. Sasa hivi kuna cherehani za kisasa, Mheshimiwa Spika. Lakini niendelee kwa kusema hivi Mheshimiwa Spika kwamba kwa kule kwetu kama anavyosema Saashisha, kusema kweli zao la kahawa limedorora sana, na nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu, nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais aliweka hilo pia katika zao la kimkakati. Lakini niseme hivi, kule Kilimanjaro ile ardhi imeshadidimia, haifai tena kulima hata kahawa. Utatumia madawa mengi, utatumia na watu hawajui kutengeneza compost. Kwa hiyo unakuta kwamba ile kahawa ukipeleka kuuza nje tena hupati hata wanunuzi. Alafu bahati mbaya pia vile vihamba vyetu, yale mashamba yetu yamekuwa fragmented, ni mtu mmoja ana robo eka atalima wapi? Sasa mimi namuomba Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, sisi Wachaga wengine tunataka tuhamie mahali ambapo kuna ardhi, tukalime huko. Mambo ya kusongamana kule haifai. Na wameniomba wananchi wangu wa Vunjo kwamba jamani, ukienda tafuta mahali utakaweza kupeleka tukalime, tupate area na tupate eneo tulime na sisi tuwe na tija, tuweze kutengeneza, tuwe na mabilionea pia sisi na sisi. Lakini kusema kweli kwa Uchagani huwezi kuwa bilionea kwa sababu hakuna ardhi. Na mimi naomba kule upande wa Vunjo tuna shida hiyo, na nitakuja kumwomba Mheshimiwa waziri wetu wa ardhi atusaidie. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, niseme hivi kwamba katika rasilimali tulionayo sisi kule Kilimanjaro ni mlima Kilimanjaro, na ni kweli wanavunjo na wengine wote wanaozunguka ule mlima wanapata shida sana. Shida kubwa ni kwamba ajira haipatikani, wale watu vijana wengi wanaokuja kupata ajira kule ni kutoka maeneo mengine, lakini hata wale wanavijiji wanaozunguka ule mlima ile nusu maili hawaruhusiwi kutumia. Siku hizi wanapigwa, walikuwa wanasema ni wanawake tu waende huko. Sasa wanawake wakaenda wenyewe, baadaye wakanyimwa na wenyewe kwenda huko kutafuta kuni, kutafuta majani ya ng'ombe na mbuzi na kadhalika. Sasa tunamuomba waziri wa hifadhi naye atuangalizie hilo, na ni jambo kubwa. Mambo ya barabara yameshazungumzwa sana. Tunaunga mkono hoja ya kuongeza mfuko wa TARURA. Kusema kweli barabara zetu zina matatizo, ijapokuwa hata zile ambazo zinatakiwa ziwekwe lami zimeahidiwa lami, tunazo hizo kama sisi kama tatu hivi ambazo Mheshimiwa Rais naye alituruhusu. Naona kengele imelia kwa nguvu sana.
Asante sana Mheshimiwa Kimei.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.